Najisikia bien, najisikia vizuri sana. Sijategemea yani, bonge la surprise.
Diamond alikuwa amekuandaa labda kufundisha gari ama unajua tayari kuendesha gari?
Najua nimejifundisha.
Lini?
Na muda kidogo.
Kwa hiyo hautapata tabu.
Sitopata tabu kwa shauri hii itakuwa ya pili.
Okay.
Nayo waliteza ingine.
Mama, ulijua kwamba leo utapewa zawadi ya gari?
Sijajua.
Ila
Mimi mwenyewe nimeshangaa, sijaamini tayari alivyoniita kuna zawadi sijategemea, mpaka nimelia. Sijalisoma bado ni gari gani, kwa shauri si unajua tena. Nimeitwa tu na kuja kuliangalia, lakini sijalisoma ni gari gani.
Kale mfahamishe mama ni gari gani?
Hii gari gani?
Una neno gani la mwisho kwa Diamond?
Namwombea Mungu, Mungu amjalie huko alikokuwepo na arudi salama, na tumuombee dua kone tuzo tupate tuzo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kote alikomfikisha inshallah. Nawapenda sana, sina la kuongea, yani nina furaha mpaka nashindwa la kuongea.
Ulikuwa umepata nafasi ya kuziona video zake mbili ambazo tumezipreview hapa nyumbani?
Nishaziona toka jana.
Unamuona anaelekea wapi Diamond?
Anaelekea naona mbele zaidi kuliko mwanzo alivyokuwa.
Leo umeongea nini ni kitu cha mwisho alichokwambia?
Leo kanambia anapanda ndege anaelekea mji nimeusahau.
Kuna pressure gani au changamoto gani za kuwa mama mzazi wa msanii mkubwa East Africa sasa hivi?
We nyingi tu sana.
Kama ipi?
Si kama hivi kuhojiwa, maana ninavyotetemeka hapa hatari.
Pole.
Na ile kupigiwa pigiwa masimu kila muda simu, kila dakika simu. Mie 55.
Nadhani maswali yameisha.
Tunafikiri maswala yameisha. Mimi kwa niaba ya
Tayari umwache hapo. Umwache hapo.
Sinaongea tale.
Nataka kupiga picha.
Namwacha ndio. Kwa niaba ya management nzima ya Diamond, Said Fella, Babtale, Salam, tunashukuru sana Watanzania kwa the way wanavyoonyesha upendo kwa Diamond. Tunashukuru pia, hizi ni harakati ambazo tunatafuta sehemu tunaenda, si ndio? Sisi wenyewe tunajiita team Sakatobo. We are going somewhere lakini hatujui wapi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha. Tunashukuru mtu ambaye aliipamba hii gari mpaka mnavyoiona na sound kubwa ni Dick Sound, si ndio? Huyu jamaa ndo amepamba hii gari. Hii ni zawadi kwa ajili ya mama Nasibu. Lakini Dick njoo, Dick njoo.
Ni gari aina gani?
Hii ni Lexus. Dick anajua kila kitu kwa sababu huyu ndo alopamba hii gari. Sound unayoisikia kwenye hii gari amepamba, amefunga Dick Sound, au sio bana? Yeah. Kingine,
Diamond yuko wapi? Tutegemea yuko wapi?
Diamond yuko Marekani, hivi ndio yuko njiani anakuja Bongo. Nafikiri kesho inshallah Mwenyezi Mungu akijalia jioni anafika Bongo.
Mnahisi katika video hizi mbili ambazo anatoa ipi ambayo itatoboa wazee wa tobo?
Sisi tunaangalia washabiki wetu wanataka nini, si ndio? Lakini watu wananiambia wanataka kumuona Dick. Dick Sound ni huyu hapa, huyu ndio Dick Sound. Huyu ndio mkali wa muziki kwenye magari, au sio bana? Ah, huyu sio mdogo, huyu ni mtu wa Iringa.
Tale, katika hizo video mbili ipi ambayo imecost hela nyingi zaidi?
Video zote zimecost hela. Video ambayo tumefanya Uingereza imetucost dola 38,000. Video ambayo tumefanya South Africa ambayo ni mdogo mdogo imetucost dola 40,000. Yeah.
Uliwapata wapi wa wazee waliokuwa wanaigiza utafikiri Game of Thrones?
Sisi tulimpa director wa video ambaye ni Godfather kile kitu ambacho tunahitaji. Godfather akasema inawezekana, lakini kwa price hii. Kwa hiyo price tuliyomlipa Godfather ndo akatupatia wale wazee.
Au sio?
Yeah.
Hongereni bwana.
Asanteni sana.
Okay, kwa watu wanaotamani kufahamu thamani ya gari ya hii ambayo amezawadiwa Diamond mama yake. Kwa sababu ni mtu aliopewa.
Hii gari yenyewe kama yenyewe ni milioni 35. Sound ataongea Dick Sound mwenyewe yupo hapa. Dick Sound anaogopa kamera, hajazoea. Dick Sound, yani sound alifunga Dick Sound. Kwa hiyo yeye ataongea gharama ya sound. Huyu hapa Dick Sound, yeah.
Sound yote pamoja na stick cover, alarm, kuipamba kila kitu imegharimu milioni 3,100,000.
Kwa hiyo milioni 35 na milioni 38 na laki moja tuseme jumla.
Hii ni zawadi. Kwa hiyo milioni 38 sisi tunaichukulia kama Nasibu ameweza kuinvest kwenye mziki, hawezi kushindwa kutoa shukrani kwa mama, si ndio? Ndio maana tumefanya vitu vitatu kwa wakati mmoja, video mbili pamoja na zawadi ya mama. Tunachokiomba kwa Watanzania, Tunategemea labda hivi hela iliyotoka irudi kwa kulingana na watakavyotupokea. Ni hilo tu.
Una cha mwisho labda cha kuzungumza kwa watu ambao wanakuangalia hapa pia?
Cha mwisho sina, sijui mama. Mimi nazungumza kwamba asanteni sana.
Cha mwisho kuwashukuru waandishi wa habari wote, waneno wote
Brother yangu Said Fella amenikumbusha hapo, unajua mkubwa dawa. Cha mwisho ni kuwashukuru waandishi wa habari wote na watu wote tuliojumuika kwa ajili ya futari na kwa ajili ya birthday ya mama, na wale ambao waliona video hapa, na video sasa hivi ishaanza kuonekana kwenye mitandao yote, hii ishaingia YouTube, ishaingia sehemu zote. Tunawashukuru sana na tunawaahidi wa Tanzania hatutowaangusha, ni jiwe juu ya jiwe.
Mama leo atapata usingizi?
Kwa nini silale?
Mama atalala kwenye gari juu leo.
Nalala kwa nini silale jamani?
Basi tutashukuru.
Asanteni, tunawapenda wote.
Haya.
Nyinyi mwenyewe.